Kuwepo kwa alama za A kwenye mtihani wa KCSE mwaka jana kumewafanya Wakenya wengi kufikiria kwamba huenda mitihani ya siku hizi ni rahisi, lakini dhana hiyo huenda ikabadilika kufuatia kisa kifuatacho. Shule moja katika eneo la Pwani, sehemu ya kusini kule, imejipatia alama zaidi ya 35 za A, yani E ukipenda, huku mwanafunzi bora akipata alama ya C minus. John Juma ameitembelea shule hiyo katika kaunti ya Kwale.
Shule ya upili ya Mwamzandi Msambweni haina furaha. Katika jumla ya watahiniwa 105 waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana, wanafunzi bora ni wasichana wawili waliopata alama za C minus, huku mvulana mmoja akipata alama ya D plus, waliosalia 65 wakipata D minus na 37 wakipata alama ya E.
Ukiangalia mean score yetu mwaka wa 2013 ilikuwa ni 1.9 na mwaka huu ni 1.73.
Miongoni mwa sababu zinazotolewa na walimu kuchangia matokeo duni ni uhaba wa walimu. Watano pekee wameajiriwa na serikali, hivyo masomo mengi hukosa walimu. Umaskini kwa wazazi, hivyo wanafunzi kukosa karo za kuwawezesha kuwa shuleni. Wanafunzi kukosa bidii masomoni, huku wengine wakiingilia starehe, mfano za ufuoni na mimba ya mapema.
Community wao walikuwa wanachukua tu wale watoto bila kuangalia huyu mtoto alipata grade gani, bila kuangalia, bora tu walikuwa wanaleta mtoto pale.
Omar Choyo aliyefanya mtihani mwaka jana hapa hana furaha. Alama aliyopata ya D minus haimwezeshi kusomea uhandisi. Uamuzi wake sasa ni kurejea shuleni.
Imeni disappoint sana, maana siwezi kufanya, haiwezi kunisaidia tena kufanya hiyo nani.
Walimu waliopo wameweka mikakati ya kuimarisha elimu ikiwemo kubadilisha shule kuwa ya bweni tena ya wasichana pekee miaka ijayo.
Kwanza tumekuwa na masomo ya ziada ambako tumekuwa tukileta watoto shuleni mapema saa 12:30. Mwalimu amekuwa akijitolea kuja kuwasomesha.
Kama zile shule za kitaifa, iwe mojawapo kama Mwamzandi peko ni shule moja kama kitaifa, ili pate facilities nyingine kama wale wengine wanazopata facilities, kwa sababu sote ni Wakenya.
Shule hii ilianzishwa mwaka 2010 ikiwa shule binafsi, muasisi wake akiwa mbunge wa zamani na waziri katika serikali ya hayati Jomo Kenyatta, Mzee Kasim Mwamzandi, lakini ikachukuliwa na serikali.
Kibarua kinachosalia ni kwa watahiniwa wa kidato cha nne mwaka 2015 kwamba licha ya changamoto zinazowakabili, bidii watakazotia masomoni zitazaa matokeo mema mwaka ujao. John Juma, shule ya upili Mwamzandi, kijiji cha Ganja, Msambweni, kaunti ya Kwale.